Namna gani ulinizibia nyota? Hivi unafikiri kwamba Ana yuko na nani? Ni yule tajiri ambaye nilikuwa nampenda kwa moyo wangu wote, nikawa naona kama atakuwa mume wangu, ukawa unanikatisha tamaa. Sasa ndo Ana yuko naye. Unataka kuniambia kwamba yule daktari ambaye ulichanganyikiwa kabisa amemfahamuje Ana? Ana ni mtu mdogo sana kuweza kwenda kwenye yale majumba ya kifahari kule, aliwezaje kufika? Eti Mansur, hebu niambie, labda kuna kitu hapa katikati mimi sijui. Na wewe huyo daktari uliwezaje kumfahamu? Ina maana ndugu mmoja mmeweza kung'ang'ania daktari mmoja eh? Hata kama ndio hatumtaki Ana na tunampiga vita, lakini usisahau kwamba ni ndugu yako. Mama, nasikia kabisa eti wamefunga na ndoa ya kisiri. Huyo Robert mimi si nilimuona pale hospitali nilipoenda kutibiwa. Nilimpenda tu siku ya kwanza. Ule kaka ni mkarimu, ana upendo na ametoka katika familia bora. Hakuna mtu asiyemtaka mkaka aliyetoka katika familia bora. Mama, hebu angalia sasa, mimi nimebaki na nini? Yaani jinsi ambavyo nilikuwa nampiga vita Ana, kweli leo anaenda kuondoka na mpenzi wangu Robert. Mama, yaani sitojisamehe katika maisha yangu hata dakika moja. Sasa nimeanza kukuelewa. Unajua mwanzoni ulivyokuwa unapiga kelele hapa kama mtoto mdogo, ulikuwa unipe maelekezo yanayoeleweka. Haitowezekana hata kidogo. Hata kama ameolewa na huyo tajiri, lakini hawawezi kuwa na furaha, kwa sababu mimi sitoruhusu hilo hata kidogo. Unanisikia Mansuri? Kwa jinsi mama yake alivyonisema vibaya, siwezi kumruhusu hata kidogo, hata dakika moja aweze kuishi maisha ya furaha. Nani amesema furaha kwake haitokuwa ni kitu cha muhimu? Yaani mama, ungenisikiliza mapema, labda tungeweza kulizuia hili. Mama, kusema la ukweli, hapa nilipo ni kama vile nimeishiwa nguvu, ni kama nimepokea msiba tena wa mtu wa karibu sana. Kweli kabisa, Ana anakuja kunizidi. Mama, Ana kwa uzuri gani? Ana yupi kwanza? Yule ambaye asiyejua chochote na ajui kuvaa, ajui kweli kabisa mama? Hapana, hata mimi siwezi kumwachia hivyo tu. Robert ni wa kwangu. Sasa na wewe Manson, unapokuwa unamwelezea kitu mama yako, weka maelezo yaweze kunyooka. Hapa inabidi niweze kwenda kwa huyo mzazi wa huyo kijana aweze kuniambia wamekiona kitu gani kwa huyo Hana, alafu kuanzia hapo ndipo nitakapoanzia. Yaani sijawahi kukasirika kama hivi. Sijui kabisa Doini na mwanaye wanatutafutia nini. Yaani mwanaye alivyokuja hapa na kuongea na mimi mambo ya upuuzi. Hawawezi kutuacha hawa watu. Sijui ni lini watajifunza kwamba sisi hatushindani na wao na wakae katika mstari wa maisha yao. Sijui ni lini watatambua kwamba mimi nimeamua kuishi na watoto wangu na kukaa kwa furaha na amani, sio mpaka tuanze kuwafata wao. Sijui ni lini.
Mamkubwa, wewe usikasirike, usije ukapandisha presha yako bure kwa ajili ya shangazi Doini. Yule ndivyo alivyo, hawezi kutuacha. Hatuna vikubwa, lakini ana wivu. Wewe unamwona anavyozeeka kwa ajili ya wivu? Mamkubwa, hutakiwi kukasirika. Sasa hivi tunatakiwa tufurahi. Hebu nitizame mimi, nimerudi kutoka shule na ninafanya vizuri shule. Mamkubwa, ni furaha tele.
Unafikiri hata yaani ni kwamba nimehusisha na moyo? Ninachojiuliza ni kwa sababu gani hawawezi kutulia nyumbani kwao, ni mpaka waweze kuja hapa na kupiga kelele. Yaani mtu hawezi kufuata mambo yake mpaka kweli aweze kufuatilia ya mwingine. Mimi ningekuwa nafuatilia mambo yao jinsi ambavyo wanafuatilia ya kwangu, kweli wangeweza kukaa hivyo tu. Alafu yaani kale katoto bwana hakana adabu hata kidogo. Ndio maana hata kalikuwa kanang'ang'ania wanaume na kunywa sumu.
Mamkubwa, dada Mansuni ndivyo alivyo, ni mkorofi tu na ni mjeuri, apendi watu wakikaa kwa amani. Mamkubwa, yule ni wa kuachana naye, na wewe ni kufanya mambo yako. Ama tuame hapa mamkubwa, twende tukatafute nyumba za mbali, alafu tuende tukakae huko kwa amani. Tutamwambia Uncle Robert kwamba tumehama hapa.
Yaani niame kwa ajili ya hizo takataka.
Siwezi kuruhusu hilo. Nitapambana nao kwa sasa. Hawatauona upole wangu tena, watajua upande wangu wa pili. Kama ni jino, tutaenda jino kwa jino.
He? Mamkubwa mtangatanga, utapata maradhi.
Hebu nenda kavue nguo Sharifa, usinisumbue. Ulishawahi kuona wapi mtu anang'atana?
Na kazi zenyewe hazifanyiki, Mungu wangu. Hakuna kitu chochote kinachofanyika. Nimeyatimba kote jamani, hakuna hata mahali kwenye unafuu. Kila mahali kuna waka moto. Miriam mimi, wanaume wawili wananitoa roho, nibaki na yupi? Kila mmoja namtaka na nafasi yake katika maisha yangu. Robert amenisaidia sana na ana pesa za kutosha. Justin amenisaidia kusafisha njia na ni mkarimu pia.
Yaani siku hizi unapita tu hapa kama upepo, hata salamu hakuna, ni kubadilisha tu hayo nywele ya katani. Leo umevala hivi, kesho umevala vile, eh? Ni wapi huko unakoelekea? Eh, nasikia umepata kazi ya baa. Yaani huyu anaondoka na tetemeko la vitako vyenyewe, basi hata ungekuwa navyo vitako vimepigwa na knuckles vikapotelea ndani kwa ndani, inaonekana vilikuwa kwa ndani sana.
Unajua mzee, una adabu hata kidogo? Yaani unaniambia kwamba vitako vyangu viko kwa ndani sana. Uko kwa ndani uliviona? Mzee, sikiliza nikwambie, ndio maana wakakupa kazi ya getini, kwa sababu unaonekana bendera nusu mlingoti, bendera inapepea upande, yaani hata kusimama vizuri bendera haiwezi. Hivi wewe mzee, una kazi ya kunifuatilia mimi? Unanitaka? Unataka kunioa? Sikiliza nikwambie mzee, kwa sasa hivi mimi siko katika viungo vyako. Mimi matawi yangu ya juu. Unaniona jinsi ambavyo ninavyopendeza, unafikiri shilingi 200 300? Unafikiri ni huo upara, upara wako wakalbandika, eh? Hayo mandazi sugu ambayo uko nayo kichwani, unafikiri ndo jinsi ninavyojiremba mie?
Huku mjini kuna vya watu wewe, kuna vya watu. Wewe nenda kichwa kichwa, jidai kwamba sasa hivi unajua kuvaa mawigi, unapendeza, unajua kuvaa. Kumbuka kule kwenu ni maskini wewe. Baba yako si alikuja hapa na kibegi cha ngozi, kibegi kidogodogo, alikuja kuomba msaada. Sasa utakapopata maradhi huku mjini ama wakupige la kukubandika huko, ndipo utakapokumbuka kwamba sisi wazee wenye maandazi ni watu wa muhimu, tunaweza kukusaidia. Eh? Wacha jeuri.
Yaani kama ndo dua unayoniombea mzee wangu, hiyo dua inipati. Nikwambie tu kabisa, hiyo dua inipati. Unaponitazama ana utanitazama kwa mbali, yaani utakuwa unaniona nakuja nakataa, nakuja nakataa. Yaani maisha ndivyo yatakavyokuwa. We mzee wewe, utakaa kigetini hapa, nakwambia watakuja watakukuta umekufa, kichwa kule, miguu kule, vidole vimejipinda kwa kifo cha uchungu. Hebu niache mimi niende. Una lolote mzee? Hapa ndo mjini, ukilala unalaliwa, eh? Usipokuwa mjanja nako unalaliwa vile vile.
Sawa, uliyeamka. Naona kwa kweli umechangamka, changamfu uliopitiliza, lakini nimeshakwambia kuwa makini.
Kuanzia sasa, Emily, sitotaka huo upuuzi unaofanya hapa. Ninachotaka ni wewe uweze kufanya kazi za nyumbani, sio kuniachia mimi mama yako kama mfanyakazi wako. Huna kazi yoyote ambayo unaifanya, wala hata huko shuleni ambapo ulikuwa unaenda kwa sasa hakuko tena. Ukiamka ni nje kufagiliwe, vyombo vioshwe, chai ipikwe, chakula cha mchana kitapikwa, cha jioni kitapikwa. Sitofanya kazi yoyote. Yaani kwanza niache nikae kwanza, ninyoshe mguu, nikitafakari uzee wangu utakuwaje.
Mama, hebu punguza hasira mama. Mambo kama hayo huwa yanatokea. Kuanguka katika shule. Akili yangu haipo shuleni. Sasa mama, wanshikilia hapa. Nani ambaye ataenda kutafuta kazi? Nani ambaye ataendeleza familia yetu? Kushindwa shuleni hakumaanishi kwamba nishindwe kutafuta kazi mama. Mbona ushindwa kuelewa mambo kama hayo? Ninavyotoka siendi kukaa bure, natafuta kazi mama yangu, ili mradi nikusaidie weye.
Yaani ushindwe kusoma kitu chenye msingi, uende ukatafute kazi. Ni kazi gani utakaopata? Ni umalaya ama ni kazi gani? Kwa sababu mimi sijui ni kazi gani unafanya. Unatoka asubuhi unarudi usiku, ni kazi gani hiyo, eh? Niweke bayana niweze kujua. Kama unafikiri kwamba utaenda kwa hao marafiki zako viruka njia, hapana.
Na ninakwambia ukikiuka hayo, Emily, nitasahau kama wewe ni mwanangu, nitakufukuza huko nje ukakae ukaanze maisha uone kama ni rahisi.
Mama, kwa nini tumefikia kote huko? Kwa nini unatamka maneno yote hayo? Najua kwamba nimekukatisha tamaa mama yangu, lakini kiukweli roho ilikuwa inaniuma sana. Mama, kwenye swala la shule, nisiseme uongo, akili yangu haijakaa kabisa katika swala la shule. Unatakiwa uelewe hilo mama. Mimi naweza kufanya vitu vingine, lakini hapo kwenye shule kwa kweli sitaki kuwa muongo, sitaki kuongopa tena.
Kama ungelisema tokea mwanzo, maana yake mimi siningejua namna gani ya kuweza kuzungumza na baba yako mkubwa. Hiyo pesa ambayo ametumia kuweza kupoteza hapo shuleni ulipokuwa unaenda kuwapa walimu hela ya bure ya kula, tungeweza kuifanyia kitu, na sasa hivi tungekuwa hata na mtaji mkubwa katika biashara. Lakini huku nishirikisha, uliona kama mama hapaswi kujua, si ndio? Sasa Emily, mimi ndo nitakuwa nakupangia kama mtoto mdogo ni nini cha kufanya. Nimesema hutolala huku ndani, nenda kalale pale kwenye makochi. Tokea umeanza kulala huku ndani umekuwa na jeuri na kiburi sana. Yaani unaonekana kama wewe ni mtoto wa Mangare. Umesahau kwamba mimi ndo mtoto wa Mangare. Unataka kunipanda kichwani sasa? Kisa umejua kutafuta vipesa 200 300 vya kishirikina. Tunajuaje kama hata ni maji ya baraka ulimwaga kule dukani kama sio ushirikina? Toka nje. Toka nje. Na ukiwa unaingia katika hichi chumba, tafadhali gonga hodi. Uwezi, utakaa pale nje.
Kwani jamani, mimi nimefanya nini? Hichi chumba kwani nilijipatia mwenyewe? Si mama Mangare alinipatia? Na baada ya kufanya kazi nzuri kwa pongezi. Mgongo wangu hapa kidogo ulikuwa umeshazoea kupata utamu. Hata kidogo ulikuwa unanyooka. Baada ya kukaa pale kwenye kiti na kujipinda kama korosho, nikija huku nanyooka tu. Basi tulale wawili, kwani tukilala wawili kuna shida gani? Unajua tatizo la wewe dada Jamila ni makasiriko tu, ni makasiriko, ni nini?
Ina maana nilichokiongea hujakielewa? Nimekuambia sitaki kukuona hapa. Naomba unielewe hilo. Sitaki kukuona hapa. Wewe uelewi? Ni kitu gani usichokielewa? Ulale na nani? Maskini mbichi wewe. Takataka msiokuwa na kitu cha kula. Una shida zimekukaa mpaka kwenye kope za macho. Unataka kulala na mimi? Uniuambukizie umaskini? Hebu nenda kalale kwenye yale makochi yaliyoisha. Huo mgongo ukume vizuri ili ujue kimbelembele kikuishe.
Na mimi naleta jeuri. Hiki kitanda nilipatiwa na mama Mangare. Yaani umeona mama Mangare ameondoka tu kwenda kusalimia. Leo sasa naanza kulala kwa mateso. Mama Mangare mkombozi, njoo rudi. Na akija nitamwambia mama Mangare, ulikuwa unaninyanyasa. Yaani wewe umelala pale mgongo umewaka moto. Ukaamua kabisa kuja huku kuja kunifukuza. Sio vizuri hivyo nawe. Ungeniacha mimi nilale.
Sasa mimi nalala. Nikukuta umepandisha hivyo vingoko vyako hapa katika hiki kitanda, utanitambua. Njoo mwambie, unafikiri namwogopa Mangare? Ni mama yangu, tena mzazi. Najua namna ya kuweza kuishi naye. Shida itakuwepo kwako wewe. Haya, toka nje. Justin, nilishazungumza na wewe. Sitaki kabisa kukuona katika nyumba yangu. Na nilisema usije ukagonga mlango wangu. Kilichokuponza leo mpaka ukagonga mlango wangu ni nini? Mimi na wewe tayari tulishafunga kurasa. Kama tayari ulishanichezea mchezo, nilikubali. Nilifanya makosa, nilikubali. Lakini wewe kuweza kuja nyumbani kwangu na kugonga tena kwa ujasiri kabisa, hicho ndo kinachoniuzi. Tafadhali naomba uondoke. Tena sitaki kukuona. Naelewa Felicia, kiukweli nilifanya makosa. Unajua tamaa za mwanaume zimekaa katika macho yake, na Miriam alipokuja na kuni danganya danganya hapa na pale, niliweza kuingia laini na kuweza kumsikiliza. Tafadhali Miriam, naomba nielewe, haikuwa dhamira yangu mimi kuweza kufanya mambo ya namna hiyo hata kidogo, na kuomba uweze kunisamehe na tuweze kurudisha penzi letu kama zamani. Makubwa haya. Wakati mimi nilikuwa nakuomba tuweze kurudiana, nilikuwa tayari kuweza kusamehe kila kitu ambacho umekifanya wewe na Miriam. Ulikataa, si ndio? Lakini sasa hivi unakuja unaomba msamaha tu hivyo kirahisi. Nini kimekukuta?
Umepigwa na chuma nzito kichwani eh? Kwa sababu nyinyi uwaga mpate akili mpaka kikupate kitu. Justin, wewe sio mtoto mdogo, unaweza kuona na kutambua, lakini sijui kwa sababu gani huwezi kuona kama Mariam alikuwa anakutumia. Ulikuwa ulioni hilo? Leo umeona eh? Ndio umeamua kuja hapa na kujidai unaomba msamaha. Si utaki msamaha wako, unaweza kwenda.
Naelewa ya kwamba umekasirika, naelewa jambo nililolifanya sio jambo zuri, lakini upaswi kunifukuza hivyo. Upaswi kunifukuza hivyo kama mtu asiyekuwa na maana wala thamani yoyote. Jamani, sikiliza nikwambie, ni kweli nilifanya makosa. Niliparamia mji ambao una watu wengi na hauna sehemu ya kuweka mguu. Tafadhali nisamehe kwa hilo, naomba nirudishe kama zamani. Felicia, nilikukosea, nisamehe mpenzi wangu, nitajirekebisha.
Nikwambie kitu Ana, usije ukaruhusu mtu yeyote akaweza kukukosea adabu mpaka hivyo, hata kama ni ndugu yako. Anahusikaje katika maisha yako? Unawezaje kumpa nafasi ya kuweza kuchezea maisha yako? Huyo ndugu yako inabidi utafute namna ya kumkomesha. Tena hata ukitaka msaada wangu, mimi nitakusaidia. Hawezi kukufanyia mambo ya ajabu hivyo. Na kwa jinsi ulivyonielezea, sidhani kama huyo mkaka anaweza kusitisha wewe kukusomesha. Nadhani ataendelea tu kukusomesha. Usiwe na wasiwasi.
Unajua Fina, mwanzoni nilikuwa ni mpole sana. Nilikuwa naweza kuvumilia kila kitu anachoniambia. Hata katika msiba wa baba yangu walivyochukua kila kitu, niliweza kuachia kwa sababu nilizijua tamaa za shangazi. Hata tungezichukua zile mali, bado angeendelea kutusumbua. Nilijua atakaa mbali na sisi, lakini naona siku hadi siku hawataki kabisa kutuona na furaha, na hapo ndipo ambapo anaponifanya mimi nazidi kupata hasira zaidi, na nitawalipizia kisasi ambacho hatasahau katika maisha yao. Hapo kwenye kisasi ana inabidi uwe makini. Unaweza ukakuta wale wamekuwekea mtego, maisha yako yaweze kuharibika tu hivyo. Usije ukafanya kitu ambacho utajutia. Wale ni kuwa strong, kuwa mbabe, hawatakufanya kitu chochote. Unajua siku zote ukikaa kinyonge watakupelekesha, lakini mkisimama na kuwa watu ambao mnaweza kujitetea, sidhani kama kuna mtu yoyote ataweza kuwapelekesha. Mlifanya vibaya sana kuachia vitu vya mama vya baba yenu, kwa sababu mama yenu bado yuko hai. Waliwezaje kuchukua? Kwa wakati ule hatukuwa na namna ya kuweza kufanya. Fina, tumepita katika majaribu mengi sana. Hata wakati tunamuuguza mzee, huwezi kuamini, shangazi alikuwa anasambaza huko kwamba mama yangu amemloga mzee. Niliweza kuvumilia yote hayo, lakini shangazi sijui kwa nini yeye kila wakati anapenda kufanya watu waweze kupata maumivu. Yeye nilijua ni ndugu wa baba, atatupenda kwa dhati, lakini hamna chochote. Mi nakwambia shangazi atakuja kujuta kuweza kunifahamu.
Oh, afadhali nimekutana na wewe. Jamani, nina habari hiyo nilitaka kukuelezea. Unajua nilikuja pale nyumbani kwenu, yule kuna msichana mmoja na maneno mengi sana alinizuia yule, ana kimbelembele, sijapata kuona.
Ulitaka kusema nini na ulikuja kufanya nini? Wewe si kipindi kile ulikuja sijui kama rafiki yake kaka Robert eh?
Ndiyo, ni mimi. Kumbe umenikumbuka. Ni kweli ni mimi. Lakini leo sijaja kwa jambo hilo. Leo nataka nikupe umbea ambao utakusaidia wewe na familia yako.
Umbea utanisaidia mimi na familia yangu? Ni umbea gani huu ambao unataka kunipa ambao utanisaidia mimi na familia yangu eh?
Ndugu yangu Robert anaingia katika shimo bila mwenyewe kujijua. Kuna kidudu mtu kinaingia nyumbani kwenu kinaitwa Ana. Msiweze kukiruhusu hata kidogo. Huyo msichana kwao kwanza ni wachawi, ni ndugu zangu, tuliwatenga kwa sababu ya ushirikina. Nadhani hapo ameshamloga Robert. Mungu wangu, Robert atakuwa asikii, haambiwi, yaani anamng'ang'ania tu huyo Ana. Ni kadada hivi kadogodogo, yaani kakokako tu kachafu kachafu, kamepauka.
Unamaanisha ana yupi? Kwa sababu pale nyumbani kuna Mohana ambaye ni ndugu wa mama yangu, alafu kuna Ana ambaye alikuwa anafanya kazi nyumbani kwetu. Sasa ukiniambia kwamba Robert anatembea ama ameingia nyumbani kwetu, nashindwa kukuelewa. Kakangu Robert hajawahi kuwa na mtu, sijawahi kumwona mpenzi wake yoyote. Sasa wewe umejuaje kwamba amemloga huyo Robert? Wewe umeonana wapi na Robert? Na umejuaje kwamba amelogwa? Na huyo Ana ni yupi?
Yaani kumbe alikuwa anafanya kazi nyumbani kwenu.
Imetokeaje sasa ananiambia kwamba ni mjamzito na ana mimba ya Robert?
Mimba ya Robert? Ana gani huyo unaniambia wewe? Hebu nielekeze vizuri, wacha kuzunguka zunguka.
Sio huyo ndugu yenu, kwa sababu kama ni huyo ndugu yenu ndo yule kimbelembele niliyemkuta pale akanipokea. Huyo ni Ana mwingine ambaye ni ndugu yangu mimi. Sikiliza nikwambie, hata ukitaka nikupeleke nyumbani kwao nitakupeleka. Kama alikuwa anafanya kazi kwenu, sasa nimeelewa. Sikiliza nikwambie, nenda kakae na mamako, mwambie kabisa yule msichana akiingia nyumbani kwenu, yaani kutatokea njaa, njaa itakayotokea hamtaka msahau. Wanaloga yaani mpaka wanaingia hey, sijui nikwambie mbingu ya ngapi.
Kama ni yule maskini hawezi kuingia katika nyumba yetu hata dakika moja. Alikuwa ni mfanyakazi wa ndani. Kaka Robert anawezaje kumpatia ujauzito mfanyakazi wa ndani? Mfanyakazi wa ndani? Haiwezekani. Hawezi kutuzalilisha namna hiyo Robert. Nashukuru kwa taarifa. Nitakwenda kuongea na mama yangu ili aweze kulichunguza, kwa sababu mimi sitokuwa na muda wa kuweza kumfuatilia kaka Robert. Sitokuwa na huo muda kabisa. Kama ametutia aibu, ni lazima mwenyewe aweze kuisafisha aibu yake. Ha? Makubwa haya.